Kwa mwaka huu kumekuwa na mambo mengi sana. Kuna watu ambao wameamua kufuata utaratibu wa kuenenda na uchaguzi na kuna wale ambao wameamua kuuvuruga utaratibu makusudi tu. Na nataka niwaambieni watu wa Buchosa, watu hawa kujitoa sio jambo jipya, ni jambo la kawaida. Mwambie jirani yako, kawaida kabisa. Huo ni utamaduni wao, hawajaanza leo. Kwenye mambo yote ya maana wao huwa wanajitoa. Wakati tunapitisha bajeti ya serikali tulete maji bungeni, wanajitoa. Wakati tunatunga sheria zitakazolinda maslahi ya mwananchi, wao wanajitoa. Wakati tunasimamia miradi ya maendeleo, wao hujitoa. Wakati tunasema twendeni tukapokee ndege zetu zimekuja, wao wanajitoa. Wakati tunasema jamani tuchangishane shughuli za maendeleo, wao wanajitoa. Kwa hiyo kujitoa sio jambo jipya kwetu, kwa sababu huo ni utamaduni wao wa miaka yote. Na hata mwakani ninavyowaona hawa, watajitoa kwa sababu ni utamaduni wao. Kwanza walisema uchaguzi huu usisimamiwa na wakurugenzi. Serikali yetu ni sikivu sana, wakurugenzi wote wakaondolewa katika dhamana ya kusimamia uchaguzi, ukasimamiwa na maafisa waandamizi waliopitishwa kwa mujibu wa sheria na wakala kiapo. Baada ya pale wakasema kanuni lazima tupitishe pamoja, kanuni lazima itokane na vyama vya siasa. Vyama vyote vikaitwa, kanuni ikatungwa na ikapitishwa, na hakuna chama kilichotangaza popote kupinga kanuni ya uchaguzi. Serikali ikasema ili wagombea wenu wafuzu ni lazima wajaze fomu hizi. Wagombea wetu wakajaza, wakwao wakajaza, na wa vyama vingine wakajaza. Kwa mujibu wa kanuni ambayo tulipitisha wote, kuna mambo ukiyakosea kwenye kanuni, kwenye kujaza fomu zako unapoteza sifa za kuteuliwa. Wakwetu kwa sababu hiki ni chama kikubwa, chama kikongwe, kinajua thamani ya uchaguzi, kina makatibu na wasimamizi wa uchaguzi waliopikwa, wakasimamia zoezi la ujazaji wa fomu, zikawekwa taarifa sahihi, wagombea wetu wakajaza kwa ufanisi. Kwa sababu kanuni yetu tulipitisha pamoja kwamba mtu akijaza kinyume cha utaratibu anapoteza sifa, wasimamizi wetu wa uchaguzi wakapewa jukumu la kuangalia, je, kwa ujazaji huu wa fomu ni nani amequalify kuteuliwa, nani amefuzu kuteuliwa. Wagombea wetu na wagombea wao wakawekwa kwenye mchakato. Kila wakikuta fomu za wakina fulani ile ni balaa, kila wakivuta balaa, kila wakichunguza balaa. Mbaya zaidi, ile kanuni haina kipengele cha msamaha. Kanuni ile ukiisoma kifungu cha kwanza mpaka kifungu cha mwisho, hakuna kipengele kinasema makosa yatasamehewa, na walipitisha wenyewe. Ikabainika fomu za watu wao zina mapungufu. Wasimamizi wakataka kuwasaidia wale watu wao, lakini kipengele cha msamaha hakipo. Tukasema jamani, kama tulivyopitisha kwenye kanuni kule, hivyo hivyo anayekuwemo awemo na asiyekuwemo asiwemo. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Watu wakaenguliwa, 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 kelele nyingi, mkakati mkakati, fomu tuliwajazia sisi. Hawa jamaa walijipiga ngwala wenyewe, na mimi nikawa naisubiri serikali ilegeze masharti ili sisi CCM tukafungue kesi mahakamani kuishtaki serikali. Kanuni imetungwa kwa vyama vyote, taratibu zimewekwa kwa watu wote, zifuatwe. Nataka niwaambieni, tangu maluweluwe haya yanafanyika, mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana nimekaa kimya. Sasa nataka niwaambieni, kama kuna kiongozi wa chama cha upinzani ambaye anadhani anaweza kuanzisha chokochoko na akabaki salama, aanzishe kesho, alafu ndo atajua nchi hii kuna vijana ama kuna biskuti. Hatuwezi kukubali kuona amani ya nchi yetu inavurugwa na watu wachache wasiokuwa na hoja za msingi. Hatuwezi kukubali amani ya nchi yetu ikavurugwa na watu wachache wasiokuwa na hoja za msingi. Demokrasia ina gharama yake na ina taratibu zake. Ukishindwa kufuata taratibu za kidemokrasia, subiri muhula mwingine wa uchaguzi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwakumbushe vijana wa Chama cha Mapinduzi kote nchini, kuweni macho, tizameni kila mpango unaopangwa wa ovu na vyama hivi. Mtakapobaini hatua ya kwanza, taarifuni vyombo vya ulinzi na usalama.
Ulinzi na usalama vichukue hatua. Mkiona vyombo vya ulinzi na usalama vimechelewa, waarifu raia wema wenzako kwamba kuna jambo linapangwa ovu ndani ya nchi yetu. Na nyinyi, kwa mujibu wa katiba, kila raia ni mlinzi wa amani ndani ya taifa letu. Kwa hiyo mnaanza kushughulika na mmoja mmoja, mmoja mmoja. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.